Even as we continue with the Bible study, the book of Peter. How many are enjoying the book of Peter? Yeah, it is a good book. Thank you.
Thank you so much.
Asante.
Good morning.
Hamjambo.
Good morning, church.
Hamjambo kanisa.
It's a wonderful day that the Lord has made.
Ni siku ya ajabu ambayo Bwana ameifanya,
That we choose to rejoice and to be glad in it.
Ambapo tunachagua kufurahia na kushangilia kwake.
I bless the Lord because of this opportunity
Nambariki Bwana kwa nafasi hii
He has provided for us, even to come to His house.
ametutwalia sisi, Hata kuja katika nyumba yake.
Jesus said that my Father's house
Yesu akasema nyumbani pa baba yangu Pataitwa nyumbani pa maombi.
shall be called a house of prayer. It is good to come and start with prayers in the morning
Ni vema kuja na kuanza kwa maombi asubuhi,
because we know that we have a God who hears and answers prayers.
Maana tunaelewa tuna Mungu anayesikia na anayejibu maombi.
We have a God who hears and answers prayers.
Tunaye Mungu anayesikia na kujibu maombi.
Even when we are praying with those prayer points,
Hata unapotumia maombi hayo,
there is an incident where Jesus Christ
kuna mahala ambapo Yesu Kristo
went to wash the feet of his disciples.
Alienda kuosha miguu ya wanafunzi wake, na huyu mtu aitwaye Petro
And this man called Peter, he had an issue with that.
Alipata shida kutokana na hayo.
He had He asked questions of why Jesus would do that.
Aliuliza maswali, Ni kwa nini Yesu afanye hayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And in John chapter number 13,
Na katika Yohana 13
verse number 6, we see Peter asking,
mstari wake 6, tunaona Petro akiuliza, Ni kwa nini unafanya haya?
"Why do you do this? Why do you do this?"
Mbona unafanya haya?
And maybe you are here today and you see that we are praying, we are decreeing and declaring.
Na pengine uko hapa siku ya leo na unaona ya kwamba tunaomba, Tunatangaza na kukiri.
And just like Peter, you might be asking, "What are these guys doing?"
Na kama Petro unaweza kuwa ukiuliza, Watu hao wanafanya nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But we know that life is spiritual.
Lakini tunaelewa kwamba maisha ni ya kiroho, ya kwamba sisi ni wafalme na makuhani, ya kwamba tunatawala kupitia Kutangaza na hata kauli.
We are kings and priests that we rule through declarations and decrees. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And Jesus gave him the answer in verse number 7 that what we are doing right now,
Na Yesu akampatia jibu katika mstari wake 7 ya kwamba tunalolifanya sasa hivi, sasa hivi, Huenda usielewe.
right now, you may not understand it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The word "now" indicates timing.
Ya kwamba neno hili sasa linaashiria wakati.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So as we are doing it now, As we are doing it now, this time that we are praying, this time we are decreeing and declaring, you may not understand it now, but after this, you will see the results.
Na kwa hivyo tunapofanya sasa hivi, tunapofanya sasa, wakati huu ambapo tunaomba, wakati huu tunakiri na kutangaza, huenda usifahamu sasa, lakini baada ya haya Utaona matokeo.
I said you will see the results.
Nasema utaona matokeo.
You will see the results.
Nasema utaona matokeo katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. I pray that in the name of Jesus Christ,
Naomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba mtakusudia kuja maombi, tunapopanga kuja maombi, Uje umepanga,
as we plan to come for prayers, as we plan to come for prayers, come deliberately. Make your request known to the Father.
Ukafanya ombi lako lijulikane kwa Baba, Unene na Baba, Mnenee Baba wetu, Ratibisha maisha yako, Ratibisha maisha yako, Hata maisha ya baadaye ya watoto.
Speak to our Father. Speak to our Father. Program your future. Program your future. Even the future of our children. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Some of us are beneficiaries
Baadhi ya wengine wetu wameweza kurithi
of prayers that were made by our grandfathers and our parents.
Ya maombi ambayo yalifanywa na baba na babu zetu na hata nyanya zetu, Maana walituombea, Walituombea sisi.
Because they prayed for us. They prayed for us. Let us Also pray for those that belong to our households.
Wacha na sisi tuwaombee walio wa jamii yetu.
Let us pray for our children.
Wacheni tuombee watoto wetu, Wacheni tuombee wanandoa wetu, Wacheni tuombee taifa letu Katika jina la Yesu Kristo.
Let us pray for our spouses. Let us pray for our nation. In the name of Jesus Christ. So Jesus Answered and said to him,
Kwa hivyo Yesu akajibu na akamwambia, huenda usielewe sasa, Lakini utafahamu baada ya haya.
"You may not understand now, but you will know after this." I pray that even if you don't understand how we are praying,
Naomba hata kama hautafahamu vile tunavyoomba, Naomba ukaweze kuwa na ushuhuda, Ukaweze kutoa ushuhuda
may you register a testimony. May you register a testimony. That after this, then you will know and say, "Surely
ya kwamba baada ya hayo utajua na kusema kwa hakika Bwana alisikia hilo ombi, Bwana alisikia hilo ombi Katika jina la Yesu Kristo.
the Lord heard that prayer." The Lord heard that prayer. In the name of Jesus Christ. Amen and amen.
Amina na amina.
We want to go into a Bible study
Tutataka kuingia katika mafunzo ya Biblia
and we've been covering This book of this man called Peter.
Na tumekuwa tukishughulikia kitabu cha huyu mtu aitwaye Petro.
The man called Peter.
Huyu mtu aitwaye Petro.
And Peter, we know where he started.
Na tunaelewa mahala ambapo Petro alianza.
We know where he started.
Tunaelewa ni wapi alipoanza.
He is a man.
Yeye ni mtu.
He is a man that was introduced to Jesus Christ.
Yeye ni mtu Ambaye alitambulishwa ama alijulishwa kwake Yesu Kristo.
He was Introduced to Jesus Christ
Alitambulishwa kwake Yesu Kristo Na nduguye.
by the brother. By the brother.
Na nduguye.
The brother was called Andrew.
Ndugu yake aliitwa Andrea.
And he met the Lord.
Akukutana na Bwana.
And he went and told his brother Simon,
Na akaondoka akamwambia nduguye Simoni, Njoo.
"You come. We have seen the Master.
Tumeona Bwana.
We have seen the Lord."
Tumemwona Bwana.
And when he came, Jesus looked at him and said, "I know you.
Na alipokuja, Yesu akamtazama Akasema, nakujua wewe.
You are called Simon.
Unaitwa Simoni.
Your father is called Jonah.
Babako anaitwa Yona.
But from today, I'm changing your name."
Lakini kuanzia leo nabadilisha jina lako.
So Jesus started molding him from the very first encounter.
Kwa hivyo Yesu akaanza kumuumba Kutokana na patano la kwanza.
And that is what God does for us, each one of us.
Na ndivyo Bwana anavyomfanyia kila mmoja wetu.
From the very First encounter,
Tangu mara ya kupatana kwanza, Mungu amekuwa akituumba.
God has been molding us. God has been molding us.
Mungu amekuwa akitufinyanga.
God has Been changing us to become that He wants us to become.
Mungu amekuwa akitubadilisha Ili tukabadilike kuwa kile anachotaka.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
We know that Peter was not a perfect man,
Tunajua kwamba Petro hakuwa mkamilifu Kama mwingine yeyote kati yetu.
just like any of us. Every time you read Peter, every time you read about Peter,
Kila mara unaposoma kuhusu Petro, Unawaza kuhusu maisha yako.
you reflect about your life. The many Times that we have also denied Jesus Christ,
Mara kadha wakati tumeweza kumkataa Yesu Kristo, hata kwa matendo, hata kwa tabia, hata kufikiria, Tunakataa nguvu zake.
either by deeds, by our conduct, by what we think, we deny his powers. Sometimes we say, "I think that may not happen."
Unasema wakati mwingine, nafikiri haya hayawezekani, Na Bwana amesema itafanyika.
And the Lord has said it shall happen. So many of us, like Peter, we may have our weaknesses, but we have this blessed assurance that God is not yet, God is not yet done with us.
Kwa hivyo baadhi ya wengine wetu kama Petro, tunaweza kuwa na udhaifu wetu, lakini tuna hakikisho hili lenye baraka Ya kwamba Bwana hajakamilisha nasi, Mungu hajakamilisha nasi.
God is not yet done with us. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo, Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. We want to Get back to our sermon
Tunataka kurudi katika ujumbe wetu
from where we stopped.
Kuanzia mahali tulikomea, Kuanzia mahala ambapo tulikomea.
From where we stopped. We are in the book of First Peter.
Tuko katika kitabu cha Petro wa kwanza, ama waraka wa kwanza wa Petro, Waraka wa kwanza wa Petro.
First Peter. We have covered chapter number 1,
Tumeshughulikia mlango wa kwanza
and now we are in chapter number 2.
Na sasa tuko katika mlango wa pili.
We are in chapter number 2.
Tuko katika hatua ya pili.
And the Lord is speaking to us.
Na Bwana anatunenea.
One of the things that I have loved about going through the Bible, books in the Bible,
Jambo moja ambalo limenipendeza kutokana na kupitia maandiko ama vitabu katika Biblia
is that the Lord is able to teach us so many concepts,
ni ya kwamba Yesu anatufundisha mambo mengi katika muktadha, ukweli mwingi,
so many truths, even through a certain scripture.
Hata kupitia maandiko fulani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is richer than topical.
Inakuwa na utajiri kuliko funzo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because out of one scripture passage,
Kutokana na kifungu kimoja cha ujumbe, Tunajifundisha mambo mengi.
we learn many things. We learn Many things that we may grow in grace.
Tunajifundisha ama tunasoma mambo mengi Ya kwamba tunakuwa katika neema Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. So in First Peter chapter number 2,
Kwa hivyo katika Petro, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili,
we learned about as the spiritual detox,
tuliona kuhusu sumu za kiroho,
and we were to lay aside all of them.
na lazima tungeziweka kando Zote.
Then from that, we desire the pure milk that we may grow, that we may grow.
Na kutokana na hayo tutamani maziwa mazuri ili tuweze kukua, Ili tuweze kukua.
Growth is permanent increase.
Kukua Ni kule kuongezeka kwa umilele, Ni kule jambo lile ambalo linaonekana.
It is observable. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Anything that grows changes in size.
Chochote kinachokuwa Kinabadilika katika kimo, Ndio maana inakuwa.
That's why it is growing. The one that is alive, but the one that is alive but does not grow, there is a different term that is used.
Kila aliye hai, yule aliye hai lakini hakui, Kuna neno tofauti linalotumika Ya kwamba kule ambako kumetuama, kwa sababu hata kama wangekuwa hai, wanafaa kuwa na kimo hiki,
Stunted growth. Because though they are still alive, they are supposed to be of this height, but they have not grown to that height.
Lakini hawajafikia hicho kimo.
It is Stunted growth.
Ni kule kukua ambako kumetuama.
But The Lord tells us that let us desire pure milk, pure milk of the word, that you may grow thereby.
Lakini Bwana anatuambia wacheni tutamani maziwa mazuri, maziwa mazuri ya neno, ili tukaweze kukua bali, ili tukaweze kukua.
That we may grow thereby. We discovered from the scriptures that before we take pure milk, we must do the detoxification in verse number 1.
Tukagundua kutoka kwa maandiko ya kwamba tunapokunywa maziwa safi lazima kwanza tutangulie katika mstari mmoja kuondoa uchafu.
We remove everything.
Lazima tuondoe kila kitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And last Sunday, we started in verse number 4 about coming to him
Na Jumapili iliyopita tulianza mstari wa 4 kuhusu kuja kwake, kumwendea kama jiwe lililo hai.
as a living stone. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we know that Jesus Christ is the living stone.
Na tunajua ya kwamba Yesu Kristo ndiye jiwe lililo hai, ndiye jiwe lililo hai.
Is the living stone. He is the living stone.
Yeye ni jiwe lililo hai.
Even from the days of when Peter was being changed the name,
Hata tangu wakati Petro alikuwa akibadilishwa jina,
we see when he was asking, when Jesus was asking,
tunaona wakati Yesu alikuwa anauliza
that whom do men say that I am?
ya kwamba wanadamu husema mimi ni nani?
And it is Peter that was first to answer.
Na ni Petro aliyekuwa kwanza kujibu.
And Jesus said, "Blessed are you, Peter, for flesh and blood has not revealed this to you."
Na Yesu akasema, heri wewe Petro, maana mwili na damu haziwezi zikakufunulia haya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then Jesus said that from this rock, from this rock, I shall build my church.
Kisha Yesu akasema ya kwamba kutokana na jiwe hili, kutokana na huu mwamba, ya kwamba nitalijenga kanisa langu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He was talking about the revelation.
Alikuwa anaongea kuhusu ufunuo, kuhusu ufunuo
The revelation that Peter had received from the Father.
ambao Petro aliupokea kutoka kwa Baba.
So when he writes in verse number 4 that coming to him as a living stone, indeed Jesus Christ is the living stone.
Kwa hivyo katika mstari wa 4 anapoandika ya kwamba tumwendee yeye je kama jiwe lililo hai. Kwa hakika Yesu Kristo ndiwe jiwe lililo hai, ya kwamba ulimwengu umempuuza, hata dini zimemkataa, hata walio familia yake wamemkataa Wakati mmoja akawa katika mkutano, wakaenda na wakamfurusha nje, na wakaambia kwa makutano ya kwamba huyu Yesu yeye haelewi,
The world has dismissed him. Religions reject him. Even his own family rejected Jesus. At one time he was in a meeting and they went and pulled him out. And they told the crowd that this Jesus is out of his mind. He is mad.
yeye amepagawa, na wakamfurusha nje, wakamkataa yeye.
And they pulled him out. They rejected him. Even on the days of crucifixion, none of his relatives are very close there.
Hata wakati wa kusulubiwa hamna aliye wa jamii yake aliye karibu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But this was in fulfillment with the scriptures.
Lakini hii ilikuwa ni katika kutimia kwa maandiko ya kwamba jiwe ambalo wajenzi walikataa limekuwa jiwe la pembeni.
That the stone that the builders rejected has become the chief cornerstone. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he's rejected by men.
Na amekataliwa na wanadamu, amekataliwa na wanadamu.
He's rejected by men. And even today, this gospel, it is foolishness to them that are believing, to them that are perishing.
Na hata leo hii injili ni upumbavu kwa wale wanaoamini, kwa wale wanaoangamia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is foolishness to them that are perishing.
Ni upumbavu kwa wanaoangamia.
He came to his own, and his own received him not.
Alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumpokea.
So Peter uses the metaphor of stone.
Kwa hivyo Petro anatumia istiara hii ya jiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He uses that metaphor of stone from Psalms chapter number 62.
Anatumia hii istiara ya jiwe kutoka Zaburi 52 62
62. From verse 1 and verse number 2.
Katika kutoka mstari wa kwanza na wa pili ya kwamba Yesu Kristo ya kwamba ndiye jiwe ama mwamba wa wokovu.
That Jesus Christ, he is the rock of our salvation. Verse number 1 of Psalm 62.
Mstari wa kwanza wa Zaburi 62.
That truly my soul silently waits for God. From him comes my salvation.
Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake, kwa kimya wokovu wangu hutoka kwake.
Verse number 2.
Mstari wa pili,
That he only is my rock and my salvation. He is my defense. I shall not be greatly moved.
Mstari wa pili asema, yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ is the rock and our salvation.
Yesu Kristo ndiye mwamba na wokovu wetu.
This year of returning to the stronghold, we are returning to the rock.
Mwaka huu ambao ni wa kurejelea kwenye ngome, tunarejea kwenye mwamba,
We are returning to our stronghold, our strong place.
tunarudi kwenye ngome zetu, mahala petu pa kimbilio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we covered that on last Sunday.
Kwa hivyo haya tulijifundisha Jumapili iliyopita,
Verse number 5 and verse number 4 of Second Peter.
mstari wake wa 4 na wa 5 wa Petro wa pili.
And now today we start from verse number 5 and verse number 6.
Na sasa tutaanza mstari wa 5 na mstari wa 6.
Verse number 6 says, "Therefore it is also contained in the scripture, Behold, I lay in Zion a chief cornerstone, elect, Precious, and he who believes on him will by no means be put to shame.
Mstari wa 6 unasema, Mstari wa 6 ni katika waraka wa kwanza wa Petro, mlango ni wa 2, mstari ni wa 6. Biblia yasema, kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Whoever believes in him will by no means be put to shame.
Yeyote anayemwamini kwa jambo lolote lile Hatatahayarika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we see there, we see here about what Peter is saying.
Kwa hivyo tunaona hapo, hapa tunaona Kuhusu kile ambacho Petro anasema.
And that scripture that is indicated there,
Na hilo andiko lililowekwa pale,
Jesus is the word.
Yesu ndiye neno.
Is the word.
Yeye ndiye neno.
He has quoted
Ameweza kukariri maandiko kadhaa Kutoka kwa Biblia.
various verses from the Bible. From the book of Isaiah chapter number 28,
Na kutoka kitabu cha Isaia 28 Mstari wa 16.
verse number 16. Isaiah 28 verse number 16.
Ni katika Isaia 28
We see that.
16 tunaona hayo.
So what Jesus is mentioning here,
Kwa hivyo kile ambacho Yesu anataja hapa, ama kile ambacho Petro ananukuu hapa,
or what Peter is quoting here, that therefore it is also contained in the scriptures.
Ya kwamba pia imeweza kuandikwa kwenye maandiko.
He is making Reference
Anachukua na neno la awali Kwa yale yaliyosemwa na nabii.
to those which were said by the prophets. And the first portion,
Na sehemu ama kipengele cha kwanza,
"Behold, I lay in Zion a chief cornerstone, elect and precious," is in Isaiah 28 verse number 16.
Ni katika Isaia 28:16 yasema, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A stone for a foundation, a tried stone, a precious stone, a precious stone, a sure foundation, a sure foundation.
Jiwe la msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la thamani, jiwe la thamani, msingi kamili, Msingi ulio imara.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in the other verses,
Katika mistari mingine tunajua
we know that Jesus Christ,
ya kwamba Yesu Kristo alitabiriwa
he was prophesied that he shall be a stone of stumbling
atakuwa ni jiwe la kukwazika Na mwamba wa kupingwa.
and a rock of offense. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A rock of offense.
Ama mwamba wa makosa.
There are many that will be Offended by him.
Kuna wengi watakosewa na yeye, hata Mafarisayo Na Wayahudi wa nyakati zile Kwa hakika walichukizwa sana na yeye.
Even the Pharisees and the Jews of those days. They were greatly offended of him. Even some of his disciples were offended of him.
Hata baadhi ya wanafunzi wake Walikuwa ama walikoseshwa na yeye.
But Jesus said, "Blessed is he who is not offended."
Lakini Yesu akasema, heri ni yule Ambaye hajaweza kukosewa, Ambaye hajakasirishwa.
Who is not offended. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Isaiah chapter number 8, verse number 14, we had read that last Sunday,
Katika Isaia mlango wa 8 mstari wa 14, Jumapili iliyopita hayo tuliyasoma,
that a stone of stumbling and a rock of offense.
Kwamba aha, naye atakuwa ni mahali patakatifu, bali ni jiwe la kujikwaza na mwamba wa kujikwaa
To both the houses of Israel
kwa nyumba ya Israeli zote mbili,
as a trap and a snare to the inhabitants of Jerusalem.
Na mtego na tanzi kwenye wenyeji wa Yerusalemu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he says, and he who believes on him
Na kisha anasema, na yule anayemwamini
will by no means be put to shame.
Kwa hakika hataaibika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So to the believing, he is precious.
Kwa wanaoamini Yeye ni wa thamani.
To the believing, he is the rock.
Kwa wanaoamini Ndiye mwamba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But to the rejecting, he is a rock of offense.
Lakini kwa wanaokataa Ndiye jiwe ama mwamba wa kukwaza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this is the great divide.
Na hii ndiyo hali kuu ya kugawanyisha.
Your response to Christ determines your destiny.
Jibu lako kwa Yesu Kristo Inaashiria ama inalenga hatima yako.
If you Believe in him, then you shall not be offended.
Unapomwamini Ya kwamba hautakwazika.
He is the precious stone.
Yeye ni jiwe la thamani.
If you Reject him, you reject him because you are offended.
Ukimkataa, Unamkataa kwa sababu umekwazika, Na yeye ni mwamba wa kukwaza.
And he is a rock of offense. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because we know Jesus Christ, he demands total surrender.
Maana tunajua Yesu Kristo Anahitaji kujitoa kikamilifu, Kujitoa kikamilifu.
Total surrender. When we come to him, it is total surrender.
Tunapomja kwake Tunajitoa kikamilifu.
It is not self-righteousness,
Si kuwa ana haki yetu binafsi, Lakini ni kule kujitoa kikamilifu.
but it is total surrender. He is our cornerstone.
Yeye ni jiwe letu la pembeni.
I gave an analogy last Sunday
Nilitoa mfano Jumapili iliyopita
of how fundis do their construction.
Jinsi ambavyo waashi wanafanya ujenzi wao.
They put a stone on both ends
Wanaweka mawe kwenye pembe mbili, Kisha wanaweka kamba.
and then they put a string. Then as they build the wall, then everything has to align.
Wanapojenga ukuta, Ya kwamba lazima kila kitu kiwe sawa sawa, Lazima kitu kiwe sawa sawa.
Everything has to align. For us as Christians, Jesus Christ is our cornerstone.
Na kwetu kama Wakristo, Yesu Kristo ndiye pembe letu, jiwe la pembeni letu.
He Defines the alignment of everything.
Yeye ndiye anaelekeza usawasawa wa kila kitu kwetu.
If we try to build our lives
Tukijaribu kujenga maisha yetu bila yeye, Tutakwazika, Tutakuwa kando kombo kombo, Haitawezekana.
without Him, we stumble. We will be crooked. It will not work. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we see Peter saying, and he's confirming the scriptures because it is built.
Kwa hivyo tunaona Petro akisema na anathibitisha maandiko, Maana imejengwa.
This gospel is built on the foundations of the apostles and the prophets.
Hii injili imejengwa katika msingi Wa mitume na manabii.
We are taught that in Ephesians.
Tumeambiwa haya katika Waefeso.
So everything that he says has to align.
Kwa hivyo chochote anachokisema Lazima kiwe sawa sawa, lazima kiwe sawa sawa kwa jina la Yesu Kristo.
It has to align in the name of Jesus Christ. And verse number 7.
Na katika mstari wa 7 kisha anasema basi
Then he says that therefore, to you who believe, he is precious. But to those who are disobedient, the stones which the builders rejected has become the chief cornerstone.
Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
All Christians, we have been called into a new kingdom.
Wakristo wote tumeitwa Katika ufalme mpya.
Every believer is a minister.
Kila muumini Ni mhuduma.
We have been chosen. We have been called.
Umechaguliwa, Umeitwa,
And there is a way we live in this kingdom.
Na kuna jinsi tunafaa kuishi katika ufalme.
There is a way we talk in this kingdom.
Kuna vile ama kuna namna ya kuongea katika ufalme.
We must speak faith.
Lazima tuongee imani, Lazima tuongee na Baba.
We must speak to the Father. Our conduct is guided in this kingdom.
Tabia yetu inaelekezwa katika huu ufalme, hata mambo tunayoyafikiria, hata mambo yote yaliyo mema, mambo ambayo ni matakatifu, Ya watafakari mambo haya.
Even the things we think, whatsoever things that are pure, whatever things that are holy, meditate upon these things. We are Guided even on being blessed, where we need to walk, who we need to sit with.
Tunaelekezwa hata katika hali ya kubarikiwa, mahali tunapohitaji kutembea, ni nani tunafaa kuketi na yeye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are told that blessed is the man who does not walk in the counsel of the ungodly,
Tunaambia kwamba heri ni mtu ambaye hatembei katika sheria za walio waovu, wala anasimama katika njia ya watenda dhambi,
nor stands in the ways of sinners, nor sits with mockers.
Wala anaketi na wanaodhihaki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this kingdom, the reason why Christians were called Christians
Kwa hivyo ufalme huu, sababu ya Wakristo kuitwa Wakristo
is because they behaved in a certain manner.
Ni kwa sababu walikuwa na tabia fulani, Na ilikuwa ni dhihaka, ilikuwa ni dhihaka Ya kwamba wana tabia kama ya Kristo, ya kwamba wana tabia ya Kristo.
And it was a ridicule. It was a ridicule that they are behaving like Christ. They are behaving like Christ. Even today, anybody who believes then Jesus Christ is precious.
Hata leo, kila yeyote anayeamini Ya kwamba Yesu Kristo ni wa thamani, na kwa sababu tuna thawabu hii ya thamani, Lazima tutembee katika heshima, lazima tutembee Katika utiifu.
And because we have this precious gift, then we must walk in obedience. We must walk in obedience. Whatever he tells us should not cause us to stumble.
Chochote anachotuambia Hakifai kutukwaza sisi.
This gospel should not stumble us because we believe.
Injili hii isitukwaze sisi, Maana tunaamini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because we believe.
Maana tunaamini, Maana tunaamini.
Because we believe. To whoever believes, he is precious.
Na kwa yeyote anayeamini Ni wa thamani, Yeye ni wa thamani.
He is precious. But to those who are disobedient, this stone the builders rejected has become the chief cornerstone.
Lakini kwa wale sio watiifu, hili jiwe ambalo waashi walikataa Limekuwa ni jiwe la pembeni, na kisha limekuwa kwa wale ambao hawatii jiwe la kujikwaza Na hata mwamba wa kujikwaa.
And it has also become to those who are disobedient a stone of stumbling and a rock of offense. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I pray that we shall never be offended by the gospel.
Naomba ya kwamba tusiwe watu wa kukwazwa na injili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That we shall always be obedient to what our Father tells us, to what the word says to us.
Ya kwamba kila wakati kwa watiifu kwa kila ambacho baba yetu anatuambia, Kwa kila ambacho neno linatuambia kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. The last part of verse number 8.
Sehemu ya mwisho mstari wa 8
It says that they stumble, being disobedient to the word to which they were also appointed.
Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They stumble because of being disobedient to the word.
Walijikwaza kwa sababu ya kutokuwa watiifu kwa neno.
Every time we are disobedient to the word,
Kila mara tunakosa kutii neno, tutakwazika.
we will stumble. Every time we are disobedient, God desires us to be willing and obedient.
Kila mara tunapokosa kutii, Mungu anatamani sisi tuwe na shauku ya uaminifu.
When He speaks to us, He speaks to us as a father.
Anaponena nasi, ananena nasi kama baba,
And He knows that He has obedient children.
na anajua kwamba na watoto watiifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We must be willing and obedient that we might eat the good of the land.
Lazima tuwe na hamu na tuwe na shauku ya kwamba tukaweze kula mema ya nchi.
We must be willing.
Lazima tuwe tutamani, lazima tuwe watiifu.
We must be obedient. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If we are disobedient
Kama sisi tumekosa kuwa watiifu kwa neno, kwa hakika tutakwazika.
to the word, we will definitely stumble. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And in verse number 9, in verse number 9, Peter tells this church
Na katika mstari wa 9, katika ule mstari wa 9, Petro anaambia kanisa hili ambalo limetawanyika,
that is scattered. He starts by saying, "But you are."
Atangulia kwa kusema bali ninyi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He says, "But," to give a distinction
Anasema mbali, ili kutoa tofauti
that the case is different for you.
ya kwamba hali ni tofauti kwako, hali yako ni tofauti wewe, Si kati ya wale wasiotii,
The case is different for you. You are not those that are disobedient. You are not those that stumble.
Si kwa kati ya wale wanaokwazika.
He is telling this church, the five churches that were scattered,
Anaambia kanisa hili, makanisa matano yaliyotawanyika,
that but you are a chosen generation.
Bali nyinyi ni mzao teule, Bali ninyi ni mzao teule.
You are a chosen generation. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are, not you are, not you shall become, but you are.
Nyinyi ni, si hamlikuwa, si ya kwamba mtakuwa, Bali ninyi ni.
Talks about the present time condition
Inaelezea katika kanuni ya wakati uliopo ya kwamba nyinyi ni mzao teule, Ninyi mzao teule.
that you are a chosen generation. A chosen generation. And when Peter is saying this, he is going back to the scriptures in the book of Exodus chapter number 19.
Na Petro anaposema haya, anarejelea maandiko katika kitabu cha Kutoka 19, katika Kutoka 19 mstari wa 5 na 6.
Exodus chapter number 19, verse number 5 and 6. These were words spoken to the children of Israel.
Haya ni maneno yaliyoandikwa andikiwa watoto wa Israeli,
And they prophetically apply to the church even today.
Na hata kinabii yanakuwa na umuhimu kwa kanisa leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I want you to realize from the scriptures
Na nataka ugundue kutoka kwa maandiko
that it talks about obedience first.
ya kwamba natangulia kuongea kuhusu utiifu.
That now therefore, praise the Lord.
Sasa basi, Bwana asifiwe.
And the word now, it addresses time issues.
Na neno hili sasa linashughulikia hali ama kanuni ya wakati.
Now, praise the Lord.
Sasa, Bwana asifiwe.
Now therefore,
Sasa basi,
if you will indeed obey my voice,
ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, Bwana asifiwe, na kulishika agano langu.
Praise the Lord. and keep my covenant. So when the Lord is talking about voice,
Kwa hivyo wakati Bwana anaongea kuhusu sauti,
he talks about the utterances because he will speak.
anaongea kuhusu kuongea, kwa sababu ataongea maneno ambayo lazima tuyashikie.
There are words that we must hear. That is his voice.
Hiyo ni sauti yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you will indeed obey my voice.
Ya kwamba kwa hakika mkiitii sauti yangu.
We are a Bible believing church.
Sisi ni kanisa linaloamini Biblia.
We believe in the Bible.
Tunaamini Biblia Kutoka kwa mwanzo hadi mwisho.
Cover to cover. And in this church, the word of God is the final authority.
Na katika kanisa hili neno la Mungu ndiyo mamlaka ya mwisho, ndiyo mamlaka ya mwisho, kwa sababu ndiyo sababu ya kwamba tuko hapa.
It is the final authority because it is the reason that we are here. So he says that if you indeed obey my voice
Kwa hivyo anasema basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu,
and keep my covenant, then you shall be a special treasure to me
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu
above all my people.
kuliko makabila yote ya watu,
For all the earth is mine.
maana dunia yote pia ni mali yangu,
You shall be a special treasure to me.
ya kwamba mtakuwa tunu kwangu.
I pray that as we hear the word of the Lord,
Naomba tunapolisikia neno la Mungu
that the Holy Spirit will give us more grace,
ya kwamba Roho Mtakatifu atatupa neema zaidi, si kusikia sauti tu, hata kuitii, na kisha tutakuwa watu teule, watu teule, watu teule juu ya mtu mwingine yote, kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba tutastawi mahali wengine wanang'ang'ana, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba tutakuwa watu tunu kwa Mungu juu ya watu wote wengine wote.
not only to hear the voice, but to also obey it. Then we shall become a special people. A special people. A special people above every other person. In the name of Jesus Christ. That we shall excel where others have struggled. In the name of Jesus Christ. You shall be a special treasure to me above all people. There are many people, but there is a special treasure.
Kuna watu wengi, lakini kuna watu spesheli, maana dunia yote ni yangu.
For all the earth is mine. Go to verse number 6.
Katika mstari wa 6, ingia katika mstari wa 6.
Go to verse number 6. And you shall be to me a Kingdom of priests and a holy nation.
Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You shall be to me a kingdom of priests
Kwangu mtakuwa ufalme ama ufalme wa makuhani Na taifa takatifu.
and a holy nation. These are the words which you shall speak to the children of Israel.
Na haya ndiyo maneno utakayowanenea wana wa Israeli.
And these Words are relevant to each of us today as a Christian.
Na haya maneno yana umuhimu kwa kila Mkristo leo,
The Lord had commanded that his servants will speak these words
ya kwamba Bwana ameamuru ya kwamba mtumishi wake atanena maneno haya Kwa wana wa Israeli.
to the children of Israel. And today we are speaking the same words to you.
Na hata leo tutanena maneno yale yale kwenu, hata maneno yale tuyasema kwetu kama kanisa, ya kwamba basi itakuwa kwa Baba ufalme wa makuhani Na taifa takatifu.
We are speaking the same words to us as a church. That we shall be to the Father a kingdom of priests and a holy nation. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Peter reaches back
Kwa hivyo Petro anarejea nyuma katika Kutoka,
to Exodus, words that were spoken to Israel.
Maneno yaliyonenewa wana wa Israeli,
And he prophetically applies them to the five churches.
Na katika hali ya kinabii anaweza kuwatabilia makanisa matano yaliyotawanyika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is identity transference.
Ya kwamba hiki ni kitambulisho ambacho kimeweza kuahirishwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You have seen nowadays there is a lot of identity transference
Umeona siku hizi ya kwamba kuna hali ya utambulisho inayopokezanwa Ambayo ni ovu na ya kiibilisi.
that is evil and demonic. You see a big grown-up man
Unaona mtu mzima aliyekomaa, kisha anasema
and then he says that I identify as a woman trapped in a man's body.
Ya kwamba ninajitambulisha kama mwana
It's As difficult as that.
Mwanamke. Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And there is a problem.
Na kuna shida, kunayo shida ya kwamba ninajitambulisha kama mwanamke Ambaye ametegwa katika mwili wa mwanaume.
There is a problem that I identify as a woman trapped in a man's body. You have heard of those?
Je, umesikia haya maneno?
They are there.
Yamo.
In Europe, they have washrooms.
Kule Uropa Wanavyo.
You know, when you go to our churches in village,
Unajua ukienda kanisa zetu kule vijijini,
the washrooms,
ya kwamba ama misalani,
they draw a man,
wanachora mwanaume, wanachora Adamu,
Adamu, Hawa.
Amen. Pia wanachora Hawa.
Then if you are a lady, you'll use the side that is drawn Hawa.
Kama wewe ni mwanamke, Utaweza kufuatia ishara ambayo yani ya Hawa,
And if you are a man, you'll use the lane that is drawn Adam.
na kama wewe ni mwanaume, Utaweza kuchukua mwelekeo ambao kumechorwa Adamu.
But now there is a wickedness in other places where they have another one that is for everybody.
Lakini sasa kuna uovu mahala kwingine ambako sasa kuna mwingine Ambaye ni kwa kila mtu,
Those that are not defined,
wale ambao hawajaelezewa Wanaweza tumia hivyo.
they can use those ones. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But Peter wants to put categorically
Lakini Petro anataka kueleza kinagubaga kwa hili kanisa, hata kana kwamba wametawanyika, Kitambulisho chao hakibadilika.
to this church that though they are scattered, their identity is not changed. Though they are Facing persecution, from verse number 1 of First Peter chapter number 1, their identity is not changed.
Hata kama wanapitia mateso, kuanzia mstari wa kwanza wa Petro moja, Kitambulisho chao hakijabadilika, Kitambulisho chao hakijabadilika.
It is not changed. So he comes and Tells them, guys, you are a chosen generation.
Kwa hivyo anawaambia na kuwaambia ya kwamba nyinyi watu, Nyinyi ni taifa teule, ya kwamba nyinyi ni taifa teule.
You are a chosen generation. In this verse number 9, Peter gives four prophetic titles.
Na katika huu mstari wa 9 Ya kwamba Petro anatoa hati ama viwango vinne Vya utambulishi.
Praise the Lord. Four prophetic titles
Ana ama majina ya utabiri katika viwango vinne Kwa wana wa Mungu.
to the people of God. He says that you are a chosen generation.
Anasema ya kwamba nyinyi ni taifa teule, Nyinyi ni taifa
You are a royal priesthood. You are a holy nation, his own special people.
Inasema bali ninyi ni mzao teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu,
The last one.
Watu wa milki ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Those are the four,
Hizi ndizo mambo manne, Mambo manne ambayo ya utambulizi na yanalenga sisi leo Kama wana wa Mungu.
the four titles. And they apply to us today as the children of God. Many a times we have been reciting that.
Kila mara tumekuwa tukikalili hayo Ya kwamba sisi ni mzao teule.
But you are a chosen generation. We even sing, "I know who I am.
Hata tunaimba, Najua mimi ni nani, Mimi ni mzao teule.
I am a chosen generation." But remember the context at which Peter was writing.
Lakini kumbuka muktadha ulioko wakati wake Petro Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We have covered that from chapter number 1.
Tumeshughulikia hayo katika hatua ya kwanza.
So he reminds them about their identity.
Kwa hivyo anawakumbusha kuhusu utambulisho wao.
Though they are scattered abroad, they are still chosen.
Hata kama wametawanyika, bali ni wateule.
They are still chosen generation.
Wao ni mzao teule.
You see, when the word chosen is there,
Unaona, wakati teule ilikuwa pale,
it means that it is not random.
Inamaanisha kwamba si kila kitu, Si kwa kuchagua hapa na pale,
It is not random. It is not accidental.
Si kiajali, Si kiajali, ni kuchagua
It is not accidental. It is choosing, which is done deliberately.
Ambayo inafanywa kwa kumaanisha.
When you choose, you do it with intentionality.
Unapochagua, Unafanya ukiwa na kusudi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are elected.
Ya kwamba wewe ni teule.
And he said that in chapter number 1,
Na anasema hayo katika hatua ya kwanza, mstari wa ishirini na tatu,
verse number 23, that we were elected by grace
ya kwamba kwa neema tuliteuliwa na tukazaliwa mara ya pili
and we were born again of imperishable seed.
Ya mbegu isiyoharibika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he was telling them, you are part of a divine generation, spiritual descendants of Abraham by faith.
Na akawa anawaambia ya kwamba nyinyi sehemu ya kizazi cha kiungu, Kizazi cha Abrahamu kwa imani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You see, in Israel, matters relating to generations
Unajua katika Israeli masuala yanayohusiana na vizazi Ni ya muhimu sana.
are very significant. They are able to track and track even to where their forefathers began.
Wanaweza kutambua na kugundua Hata mahala baba zao wa kale walianza.
Some of us will lose count.
Baadhi ya wengine wetu tunashindwa kuelewa.
Some of us just believe we came from some Mau Mau somewhere.
Wengine tu wanaamini tulitoka kule kwa Mau Mau mahali tu fulani.
But for them, when they are told that you are a chosen generation,
Lakini kwa wao, wanapoambia kwamba nyinyi ni mzao teule,
they are able to identify with that statement.
Wanaweza kujitambulisha ama kujihusisha na hiyo kauli.
Because in the Bible, we see so many genealogies of who begat who, of who begat who.
Maana katika Biblia tunaona vizazi vingi vya nani alizaa nani, Nani aliyemzaa nani.
So when they are told that you are a chosen generation, that gives them a divine identity.
Kwa hivyo wanapoambiwa ya kwamba nyinyi ni mzao teule, Hii inawapatia hatima ama ya kiungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A divine identity.
Wa kwamba wanatambuliwa ama utambulizi wa kiungu.
And today, you are a chosen generation.
Na leo Wewe ni mzao teule.
I said you are a chosen generation.
Nasema ya kwamba wewe ni mzao teule.
You are not random.
Wewe si wa kutafutiliwa tu.
God has chosen you deliberately.
Mungu amekuchagua kwa lengo.
You have become a chosen generation.
Umekuwa taifa teule.
You are now a co-heir with Christ.
Sasa wewe ni mrithi pamoja na Kristo.
You are a co-heir with Christ.
Sasa wewe ni mrithi pamoja na Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are a chosen generation.
Wewe ni mzao teule.
Then he tells them that you are a royal priesthood.
Kisha nawaambia ya kwamba nyinyi ni taifa teule.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Royal priesthood.
Ukuhani wa kifalme.
In English,
Katika lugha ya Kimombo, Ama tutumie milki.
royal priesthood. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That means two things.
Inamaanisha Mambo mawili.
There is royalty.
Kuna hali ya kuweza kuaminika Ama kuheshimika.
Royal. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In other words, that you have kingly authority.
Tafsiri nyingine, Ya kwamba una mamlaka ya kifalme.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know about, we have been colonized in Kenya by the Britons.
Unajua tulitawaliwa hapa Kenya na wakoloni.
And they have the royalty there.
Na walikuwa na ile heshima ama waliheshimika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
His Majesty the Queen
Ya kwamba yule malkia mkuu, mfano mzuri
could be a very good example of what royalty is.
Kwa yale ambayo ni wa kuheshimika inamaanisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If the Queen comes and wears
Kama malkia anakuja na kuvalia
this color,
aha, akija na kuvalia rangi hii,
it's purple. Purple.
Ni zambarau,
The name changes to be royal purple.
jina linabadilika
Praise the Lord.
Amen.
If he is carried by a vehicle, is the royal limousine.
Iwapo anabebwa na gari, Ni gari la malkia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because wherever he goes, he gives value.
Maana popote endapo Anaongeza thamani, anaongeza thamani Kwa kitu anachohusiana nacho.
He gives value to the items he interacts with. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And now Peter is telling these people, you are royal.
Na Petro sasa anaambia watu hawa Ya kwamba nyinyi ni takatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are royal. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You carry kingly authority.
Mnabeba mamlaka ya kifalme.
You are royal.
Nyinyi ni wa kifalme.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then he says, priesthood.
Kisha anasema Kuhani.
Priesthood.
Ukuhani.
So that makes things better for us as Christians.
Kwa hivyo hii inafanya mambo kuwa mazuri Kwetu kama Wakristo, ya kwamba kwa tafsiri nyingine, kuhusiana na ufalme unahusika, Tunabeba mamlaka ya kifalme.
That in other words, as far as royal is concerned, we carry kingly authority. But as far as priesthood is concerned,
Lakini kulingana ama hali ikiwa ni ya ukuhani,
we have priestly access.
Tunaweza kupenya kama makuhani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are kings and priests.
Kwa hivyo sisi ni wafalme na makuhani.
Royal talks about kingship
Ufalme unaongea kuhusu mfalme
and priests talk about priesthood.
Na kisha ukuhani ama ukuhani unaongea kuhusu hali ya ukuhani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are a royal priesthood.
Kwa hivyo sisi ni ukuhani, Sisi ni ufalme wa ukuhani.
We are a royal priesthood. We are both a castle and a chapel. We are both castle in a castle in Praise the Lord.
Ni mnara, Ya kwamba sisi ni mnara Na kisha kanisa,
And a chapel. Because kings stay in castles
maana wafalme wanakaa kwenye minara
and priests are in a chapel.
Na kisha makuhani wanapatikana kwenye hekalu.
In other words, we are a dwelling place and we are a doorway.
Tafsiri nyingine, ya kwamba sisi ni mahala pa kuishi Na kisha sisi ni malango, Sisi ni malango ya kupitia.
We are a doorway. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when Peter is telling the church that you are a royal priesthood,
Kwa hivyo Petro anapoambia kanisa ya kwamba nyinyi ni watu wa kifalme, anawakumbusha kuhusu kitambulisho chao,
he is reminding them of their identity, that you carry kingly authority.
Ya kwamba mnabeba mamlaka ya ufalme, Mnabeba mamlaka ya kifalme, Mnabeba mamlaka ya kifalme,
You carry kingly authority. You carry kingly authority. And you are also a priest.
Na nyinyi pia ni kuhani,
That you have a priestly access.
Ya kwamba mnao uwezo wa kuingia mahala pa ukuhani kwa mamlaka Na hata kuweza kupenya.
Authority and access. There is nothing we cannot do.
Hamna chochote ambacho hatuwezi kushindwa kufanya, Hamna kile ambacho tutashindwa kufanya.
There is nothing we cannot do. In the book of Ephesians, in the book of Revelation,
Katika Waefeso, aha, katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo
Revelation, chapter number 5.
Ni mlango wa 5 wa Ufunuo wa Yohana.
Revelation. Let me see that. Revelation 5 verse 10.
Ni katika Ufunuo wa Yohana 5.
This is a verse that we always love to use.
Huu ni mstari sisi sote tunapenda kuutumia
during prayers.
Wakati wa maombi.
And the Bible says, and have made us kings and priests to our God.
Na Biblia inasema, Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu,
And we shall reign on the earth.
Na tutamiliki juu ya nchi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So kings and priests,
Kwa hivyo wafalme na makuhani, ufalme na ukuhani, Ufalme na ukuhani.
royalty and priesthood, royalty and priesthood. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we need to know how kings rule.
Tunahitaji kujua Jinsi wafalme wanavyotawala.
They rule through decrees,
Wanatawala kupitia kutangaza, Wanatangaza, Wanaweza tangaza, wanaweza tangaza Hali ya taharuki, wanaweza tangaza Kuongezeka kwa ushuru, wanaweza tangaza
declarations. They can declare. They can declare a state of emergency. They can declare increase in tax. They can declare something and it happens.
Jambo na lifanyike.
They rule through declarations.
Wanatawala kupitia kutangaza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We go back even in the book of Luke and in Matthew.
Tunarudi kwenye kitabu cha Luka Na hata Mathayo.
And when Jesus was to be born, there had to be a decree that was to be made.
Na wakati Yesu alikuwa azaliwe, kulikuwa na tangazo Ambalo lingefanywa.
There had to be a decree that had to be made that the whole world to be taxed.
Lazima kuna tangazo ambalo lingefanywa Ulimwengu wote uweze kulipa ushuru.
The whole World to be taxed.
Dunia yote ilipe ushuru.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And everybody had to go to their own place.
Na lazima kila mtu angerudi nyumbani pao.
It doesn't matter if you are pregnant 6 months, like or 9 months,
Haijalishi kama una ujauzito wa miezi 6 au 9, Maana tangazo lilifanywa, Lazima mtu angeondoka.
because a decree was done. Everybody had to move. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And it is by that that Jesus Christ had to be born in Bethlehem to fulfill the promise and the prophecy that he shall be born in Bethlehem.
Na ni kwa hayo ambapo Yesu Kristo angezaliwa katika Bethlehemu kutimiza ahadi na unabii Ya kwamba atazaliwa Bethlehem.
So Joseph and Mary had to Move together because of a decree.
Kwa hivyo Yusufu na Maria Lazima wangeondoka kwa pamoja Kwa sababu ya tangazo.
Because of a decree.
Kwa sababu ya tangazo.
I came to remind you that it is good for you to make declarations concerning your lives in the name of Jesus Christ.
Nimekuja nikukumbushe ni muhimu kwako kuweza kufanya matangazo kuhusu maisha yako Katika jina la Yesu Kristo.
Because kings rule.
Maana wafalme hutawala.
Kings rule through declarations.
Wafalme hutawala Kupitia kutangaza Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Lift up your hand and say that I am not poor.
Inua mkono wako useme ya kwamba mimi si maskini.
Say as a king, I'm not poor.
I'm not poor.
I am rich.
I am rich.
I am rich.
I am rich.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Declare that I am healthy.
Tangaza Tangaza hayo.
Declare that I am healthy. Sickness and disease is not my portion.
Sickness and disease is not my portion.
It's not my portion.
It's not my portion.
In Jesus' mighty name.
In Jesus' mighty name.
Plan to make declarations.
Ni vizuri kupanga mipango ya kufanya matangazo.
Because every time there are declarations, things move.
Maana kila wakati kuna matangazo, Mambo hufanyika.
Things move.
Mambo hufanyika.
We read about Elijah, and we know the Bible tells us that he was a man just like us.
Tunasoma kuhusu Elia na tunajua Biblia inatuambia Alikuwa ni mtu kama sisi, Akaomba isinyeshe, Wala haikunyesha kwa miaka 3.5.
And he prayed that it not rain. And it never rained for 3.5 years. That is James, the brother of Jesus, telling us in the book of James.
Huyu ni Yakobo ndugu ya Yesu anatuambia katika kitabu cha Yakobo.
But once we go back to the Old Testament,
Lakini tukirudi katika Agano la Kale,
whatever Elijah did was more of a declaration.
chochote ambacho Elia alifanya Kilikuwa zaidi ya matangazo.
He declared that until I say so, except as at my word, there shall be no rain and no dew.
Zaidi alitangaza ya kwamba hadi nitakaposema haya na yale, ila tu kwa maneno yangu, hamtakuwa na mvua Wala umande.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Decrees.
Matangazo, Matangazo, Matangazo.
Decrees. Decrees. It is important to all of us to remember that we are kings.
Ni muhimu kwa sisi sote kukumbuka Ya kwamba sisi ni wafalme.
We are kings.
Sisi ni wafalme.
We are a royal priesthood.
Sisi ni ukuhani wa kifalme.
We have the kingly authority
Tuna mamlaka ya kifalme
and we have the priestly access.
Na kisha tuna ule tumepatiwa uwezo wa ukuhani.
We can enter into the Holy of Holies with boldness.
Tunaweza ingia katika mahala patakatifu Kwa ujasiri.
With boldness.
Kwa ujasiri.
Because we are a priesthood.
Maana sisi ni makuhani.
Now we have the confidence to come before the Lord and speak to the Father and speak to the Father and talk to Him as our Father because He has given us power to call Him Abba, our Father.
Sasa tuna uhakika ama ujasiri wa kuja mbele za Bwana na kunena na Baba na kunena na Baba na kuongea naye kama Baba, maana ametupa uwezo Wa kumwita Abba, Baba Baba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are priests.
Kwa hivyo sisi ni makuhani.
We are priests.
Sisi ni makuhani.
So we are a royal priesthood.
Sisi ni ufalme, ni ukuhani wa kifalme.
Priests, they make decrees that are prophetic, that are prophetic, that are prophetic.
Makuhani wanafanya matangazo ambazo ni za kinabii, ambazo ni za kinabii, Ambazo ni za kinabii.
When I stand here and declare that you are blessed, that it shall be well with you, that it shall be well with you, that no sickness and disease shall follow you.
Ninaposimama hapa na kutangaza ya kwamba umebarikiwa, ya kwamba itakuwa salama kwako, ya kwamba itakuwa salama kwako, Ya kwamba hakuna maumivu na magonjwa yatakayokufuata.
We are exercising the prophetic
Tunaweza kufanyisha unabii Maana sisi ni makuhani, Maana sisi ni makuhani, na tunaelewa toka kwa maandiko, anayepokea nabii kwa jina la nabii anapokea thawabu ya kinabii katika jina la Yesu Kristo.
because we are priests. Because we are priests. And we know from the scriptures, whoever receives the prophet in the name of the prophet receives the prophetic reward in the name of Jesus Christ. Prophesy to your life.
Jitabirie maishani, tabiria maisha yako ya kwamba itakuwa salama kwako, ya kwamba watoto wako watastawi, Ya kwamba watakuwa hodari katika nchi.
Prophesy to your life that it shall be well with you, that your children shall excel, that they shall be mighty in the land. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Many times we stand here and we say that this is the richest church in this area.
Mara kadha tunasimama hapa Tunasema kwamba hili ndilo kanisa tajiri zaidi maeneo haya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is prophetic because I know that I'm pastoring richest people in this area.
Ni katika hali ya unabii, maana najua nahubiria Watu walio tajiri kabisa maeneo haya, katika maeneo haya, Kwa jina la Yesu Kristo.
In this area. In the name of Jesus Christ. You may doubt it.
Unaweza kuwa na shaka, Unaweza kuwa na shaka kwa nini niyasemayo.
You may doubt what I say. Just as Peter doubted what Jesus was doing. Just as Peter doubted
Kama vile Petro alipata shaka kwa kile Yesu alifanya, Kile ambacho Yesu alikuwa anafanya, Lakini naomba hautakwazika, Naomba hautakwazika, Lakini utalipokea neno, na kwa wakati ufaao
what Jesus was doing. But I pray that you shall not be offended. You shall not be offended. But you shall receive the word. And in due time, you shall see what the Lord shall do
utaona yale Bwana atakayofanya Katika Maisha yako Kwa jina la Yesu Kristo.
in your life. In the name of Jesus Christ. So as long as we are kings and priests,
Kwa hivyo mradi tungali wafalme, makuhani wafalme, wacha tutangazie maisha yetu, hali zetu, hata watoto wetu, Kanisa letu.
let us declare upon our lives, our situations, our children, our church. Let us also prophesy to our lives that it shall be well with us, that we shall not suffer, that we shall not suffer embarrassment, that shame will not be our portion.
Wacha tutabirie hata maisha yetu ya kwamba itakuwa salama kwetu, ya kwamba hatutaumia, hatutakuwa na aibu, Ya kwamba aibu haitakuwa sehemu yetu Katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba wema na fadhili Zitakazotufuata, si laana, si laana, si uchawi Na hata ulanguzi, Bali ni wema Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. That only goodness and mercy shall follow us. Not curses, not curses, not witchcraft and sorcery. Only goodness. In the name of Jesus Christ. Because we are a royal priesthood.
Maana sisi ni ufalme, ni ukuhani wa kifalme.
And then he says that a holy nation.
Kisha nasema taifa takatifu, Taifa takatifu.
A holy nation. That means that it is set apart.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba hiyo imetengwa.
Anything that is holy is what is set apart.
Kile ambacho ni takatifu kimetawazwa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Set apart.
Kimewekwa kando ama kutengwa, Ni kina tofauti, Kimeweza tiwa ama jaliwa,
It is distinct. It is marked. It is marked by God's character.
Kimejaliwa na tabia za Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ in his very own words,
Yesu Kristo kwa maneno yake mwenyewe
he said that I will build my church.
Akasema kwamba nitalijenga kanisa, na ndiye jiwe la pembeni Na mjenzi mkuu.
And he is the cornerstone and the chief architect. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he says that we are a holy nation.
Na anasema Ya kwamba sisi ni taifa teule,
Our citizenship is heavenly.
Ya kwamba utambulisho wetu ni wa kibinguni,
And we submit to King Jesus.
Na sisi tunakubaliana, tunatii mfalme Yesu, Tunamtii mfalme Yesu.
We submit to King Jesus. Jesus Christ is our Lord.
Yesu Kristo ndiye Bwana, Ndiye mfalme wa wafalme.
He is the King of Kings. We are a holy nation.
Sisi ni taifa teule, Sisi ni taifa teule, na tunao mfalme Aitwa mfalme Yesu.
We are a holy nation. And we have a king called King Jesus. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
He says A holy nation.
Anasema sisi taifa teule, Taifa teule.
A holy nation. You remember about the Commonwealth.
Unajua kuhusu jumuiya ya madola,
Commonwealth. All the countries that were colonized
yale mataifa yote ambayo yalitawaliwa na wakoloni Na wale Waingereza
by the Britons. They are called Commonwealth countries.
Yanaitwa mataifa ya jumuiya ya madola.
They still acknowledge and receive support.
Bado tu wanakubaliana Na wanapokea msaada na wanapokea msaada
And receive supports from the colonizer.
Kutoka kwa walio watawala.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So they are Commonwealth countries.
Kwa hivyo ni mataifa ya jumuiya ya madola.
And for us as Christians, our citizenship is in heaven.
Na kwetu kama Wakristo, Ya kwamba kibali chetu ni cha mbinguni.
We submit to King Jesus.
Tunakubaliana ama tunamtii Yesu Kristo, Na tabia yetu ni upendo, Ama utamaduni wetu ni upendo, Kwa jina la Yesu.
And our culture is love. Our culture is love. In the name of Jesus. And the last one he said that his own special people.
Na mwisho anasema Watu wake special, Watu wake walio special.
His own special people. There is a Bible version that says that a people of his possession.
Biblia tafsiri nyingine nasema watu ambao ni wa milki yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are God's treasured inheritance.
Ya kwamba sisi ni tunu ya Mungu,
We are his own special people.
Ya kwamba sisi ni wa milki yake.
If you thought that God did not have special people,
Kama wafikiria Mungu hakuwa na watu wa milki yake, Soma Biblia yako tena, Imo katika Biblia yako, Watu wa milki yake,
read your Bible again. It is in your Bible. His own special people. God's special possession.
Ya kwamba tunu spesheli ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when God possesses you specially,
Na wakati Mungu anakumiliki,
he deals with you specially.
Anakutumia ama anakuelekeza kwa njia special.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He deals with your issues specially.
Ya kwamba anashughulikia masuala yako kwa njia special, Na hii ndio itakuwa sehemu yako mwaka huu, ukashuhudie ya kwamba Mungu akiwa special Kwa hali yoyote yako maishani, Kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba Mungu kwa njia special ya kushughulikia, Maana wewe ni milki yake, Katika jina la Yesu Kristo.
And that will be your portion this year. May you experience God specializing in every situation in your life. In the name of Jesus Christ. May God especially deal with you because you are his special people. In the name of Jesus Christ. It doesn't matter what the devil may have whispered to you,
Haijalishi ni nini adui ama ibilisi amekunong'onezea, Ya kwamba Bwana anaweza kuwa amechoshwa na wewe.
that the Lord may have given up on you. Be encouraged this morning
Nikuhimize asubuhi ya leo
that you are a chosen generation.
Ya kwamba wewe ni mzao teule,
You are a royal priesthood.
Yeye ni ufalme, ukuhani wa kifalme, Na nyinyi ni taifa teule,
You are a holy nation. You are God's own special people.
Nyinyi ni watu wa milki ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you have some work.
Na una kazi ya kufanya, Una kazi.
You have some work. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That you may proclaim the praises of Him.
Ili ukatangaze sifa zake, ili ukaweze kutangaza
You may proclaim the Purpose of our identity
Ya kwamba umuhimu ama lengo la utambulisho wetu Ni kuweza kutangaza, Ni kuweza kutoa matangazo.
is proclamation. Is proclamation. It is not a privilege alone,
Si ama nafasi tu ya kibinafsi pekee, Lakini pia kwa kutangaza.
but also for proclamation. There are Defined duties
Ya kuna majukumu yaliyowekwa bayana, ya kwamba maisha yetu Inafaa kuishi kuwa ushuhuda wa kuishi, Ya kwamba tunaishi kutangaza, tunaishi kutangaza Sifa ama ukuu wa Mungu.
that our life should be a living testimony. That we live to proclaim. We live to proclaim the praises of God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May your life be a living testimony this year.
Ya kwamba maisha yako ya ushuhuda ulio hai.
You see, to proclaim is to announce officially or or publicly.
Kuweza kutangaza ni kuweza kutoa haya matangazo katika njia rasmi Ama katika umma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I pray that not all of us, not all of us, but those that believe that you shall have a testimony this year.
Na naomba sisi zote, sisi zote, lakini kwa wale wanaoamini Ya kwamba mwaka huu utakuwa na ushuhuda, mwaka huu utakuwa na ushuhuda ya kwamba utatangaza wema wa Bwana juu ya maisha Jina la Yesu Kristo.
I say that you shall have a testimony this year that shall proclaim the goodness of the Lord over your life in the name of Jesus Christ. May this year be the year that your life shall be a living testimony to proclaim the praises of God.
Na mwaka huu uwe mwaka ya kwamba maisha yako ambayo itakuwa ni ushuhuda wa hai Kuweza kutangaza sifa za Mungu, ya kwamba mwezi Januari utaambia watu Mungu amenitendea mema.
That in January you shall tell people the Lord has done good for me. In February you shall tell people, see what the Lord has done.
Katika mwezi wa Februari utaambia watu Ona kile ambacho Bwana amefanya.
In March you will tell people, this is the Lord's doing and it is marvelous in my eyes.
Katika mwezi wa tatu utaambia watu haya ni matendo ya Mungu Na ni ajabu machoni pangu.
In April, many will see what the Lord has done for you and put their trust in your God.
Katika mwezi wa Aprili wengi wataona kile ambacho Bwana amekufanyia Na wataweza kumwamini Mungu wako Hata kufikia katika mwezi wa Disemba, katika jina la Yesu Kristo.
All the way. Even as we get to December, in the name of Jesus Christ, may your life be a life that proclaims, that proclaims the praises of Him who has called us, of Him who has called us, in the name of Jesus Christ.
Naomba maisha yako yawe maisha ambayo inatangaza, ambayo ni ya kutangaza sifa za yule aliyetuita, za yule aliyetuita, Katika jina la Yesu Kristo.
We should also announce publicly
Lazima tutangaze katika umma kuhusu Yesu Kristo, Kuhusu Yesu Kristo.
about Jesus Christ, about Jesus Christ. He is the one who has called us out of darkness into this His marvelous light.
Ndiye aliyetuita kutoka gizani Na katika huu mwangaza wake wa ajabu.
When the Lord blesses you, don't take the glory.
Wakati Mungu anakubariki, Usichukue utukufu, Usijichukulie utukufu.
Don't take the glory. No kugeria amani.
Aha. Ni kujaribu tu rafiki, Ni kujaribu tu.
No kugeria amani. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell them it is God.
Waambie ni Mungu.
Give God the glory.
Mpatie Mungu utukufu.
It is not your effort.
Si bidii zako, Ni matendo ya Mungu.
It is God's doing. Just give God the glory.
Kwa hivyo mpatie Mungu utukufu.
When God answers your prayer, don't hide it.
Wakati Mungu anajibu maombi yako, Usiifiche.
Proclaim.
Tangaza.
Proclaim.
Tangaza.
Look for a brother.
Tafuta ndugu, tafuta dada ambaye anaamini.
Look for a sister that believes And tell them, I want to testify what the Lord has done.
Na waambie kwamba nataka kushuhudia kile ambacho Bwana amefanya, kile ambacho Bwana amefanya.
What the Lord has done. Build somebody's faith by sharing, by proclaiming.
Jenga imani ya mtu kwa kushiriki, Kwa kutangaza.
Proclaiming must be loud.
Ya kwamba kutangaza lazima kwa sauti ya juu, Lazima isikike, Lazima iko katika umma, iweze kuwekwa katika umati Kile ambacho Bwana amefanya.
It must be audible. It must be publicly. Publicize what the Lord has done. Publicize what the Lord has done.
Lazima utangaze kwenye umma kile ambacho Bwana amefanya katika jina la Yesu Kristo, Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. He has called us from darkness.
Ametuita kutoka gizani,
Those empty traditions,
mahala ambapo ni tamaduni za bure, ya kwamba mateka hali ya kuwa mateka,
inherited bondages, spiritual blindness,
ya kwamba upofu wa kiroho, umaskini, Hiyo hayo yote ni giza.
poverty, all that is darkness. And he has brought us into marvelous light,
Na sasa ametuleta katika nuru ya ajabu,
where he illuminates his word to us.
Ambapo anatuangazia neno lake kwetu, Anatufundisha ukweli huu, anatupa uhuru, Na kisha utukufu wake unaangaa ama unang'aa katika maisha yetu, Katika jina la Yesu Kristo, Ya kwamba tumepokea rehema, Tumepokea rehema, na huruma hizi Zinakuwa mpya kila asubuhi.
He teaches us these truths. He gives us freedom, and his glory shines upon us. In the name of Jesus Christ. We have obtained mercy. We have obtained mercy. And these mercies, they are new every morning. The Bible tells us that it's because of the Lord's love that we are not consumed.
Biblia inatuambia Ni kupitia upendo wa Bwana Mungu hatujaweza kuteketezwa, Kwamba huruma zake ni mpya kila asubuhi.
His mercies are new every morning. May they be new every morning for us this year.
Naomba ziwe mpya kwetu mwaka huu, Siku zote za mwaka huu, Katika jina la Yesu Kristo.
All the days of this year. In the name of Jesus Christ. As we walk out, let us remember First Peter 2 verse number 9.
Tunapoondoka, wacha tukumbuke Petro wa kwanza 2 mstari wa 9, ya kwamba sisi ni mzao teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, Watu wa milki ya Mungu.
We are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people. Internalize that.
Kalili hayo na uwe ukiyatangaza Ya kwamba mimi ni uzao teule, Ufalme wa kifalme, taifa,
and be declaring it that I am a chosen generation. I am a royal priesthood. I am a holy nation. I am God's special person.
Watu wa milki ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then practice Practice your royalty and your priesthood in the name of Jesus Christ.
Kisha ufanyishe kazi, ufanyishe kazi ufalme wako na ukuhani wako katika jina la Yesu Kristo.
We put a comma there. We will start from verse number 11.
Tuweke kikomo hapo, tuanza mstari wa 11.
God giving us opportunities in Jesus' mighty name.
Mungu akitupa nafasi Katika jina kuu la Yesu.
Father Lord, we thank you for this Bible study.
Baba Mungu, tukushukuru Kwa ajili ya mafundisho haya ya Biblia.
Thank you because of teaching us and reminding us who you are,
Asante kwa kutufundisha sisi na kutukumbusha kuhusu wewe ni nani Na hata kitambulisho chetu kwako, ya kwamba umetuita Sisi ni mzao teule, Sisi ni ufalme wa kuhani,
our identity in you. That you have called us. We are a chosen generation. We are a royal priesthood. You are a holy nation. We are a holy nation.
Taifa takatifu, Sisi ni watu wa milki yako.
We are your own special people. I pray that in the name of Jesus Christ, that the miraculous power and the power of your word shall manifest in our lives.
Naomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba nguvu za kimiujiza na nguvu za neno lako Zitaonekana maishani mwetu.
That as we make